Haleluya, shalom. Bwana wabariki sana ndugu zangu, na karibuni tena katika episode yetu ya tatu ya mafundisho kuhusu Roho Mtakatifu. Hii ni episode ya tatu sasa ambayo tunazungumza kuhusu habari za Roho Mtakatifu. Lengo kubwa la fundisho hili ni kwamba watu wajawe na Roho Mtakatifu, watu wampokee Roho Mtakatifu, na ndio sababu tuko hapa, ndio sababu ya fundisho hili ambalo Roho Mtakatifu ameweka ndani yangu ili niweze kuleta kwa watu wake. Dunia inakaribia kuisha, Yesu anakaribia kuja kutoa kanisa, muda umeisha. Kwa hiyo hakuna muda tena, muda ambao umebaki ni mchache, na ndio maana katika muda huu mchache inabidi wengi wajitakase na wampokee Roho Mtakatifu. Niliwaambia katika episode zilizopita ni kwamba kitu kimoja kikubwa ambacho Roho Mtakatifu hataki ni dhambi. Roho Mtakatifu na dhambi ni adui. Kwa hiyo hawaelewani, hawajawahi kuelewana kamwe. Ndio maana unaalikwa pia kutubu dhambi zako. Naendelea kutoa huu wito. Unajua dhambi usipoitubu utakutana nayo. Dhambi usipoitubu itakupeleka kuzimu, itakupeleka pabaya, itakuua, itakuangamiza, itaharibu mali zako, itaharibu hata mpangilio wako, itaharibu hata watoto wako. Ubaya wa dhambi ni kwamba inaweza ikaguse hata wajukuu zako. Dhambi ni mbaya sana. Tubu dhambi. Popote unajua kwamba ulitembea vibaya, popote unajua ya kwamba ulienenda vibaya, tubu dhambi. Ila huu ni ujumbe tu kwa Wakristo, ni ujumbe kwa wale ambao Mungu ameweka kitu kimoja ndani yao cha kutaka kuokoka na kutaka kumkaribia Bwana zaidi. Huu ujumbe unahusu watoto wa Mungu ambao wana mbegu ya Mungu ndani yao. Huu ujumbe unahusu wale ambao wanaguswa na haya maneno, wale ambao wanajua hapa duniani tunapita, hapa duniani sio kwetu, na hapa duniani hivi kuna nini cha ajabu? Na kuambia ndugu zangu, hamna lolote hapa. Hivi vyote tunavyoviona hapa, mwisho wake tena tutaviacha. Hata tujenge manyumba mazuri jinsi gani, hata tuyangarishe jinsi gani, lakini finally tutaviacha, na tutakapokwenda havitatusaidia chochote. Ndio maana wakati mwingine nikaambia watu ya kwamba akija leo Yesu na akukute una dola 20,000 kwenye benki akaunti yako na kanisa linanyakuliwa linaondoka, hiyo dola 20,000 itakusaidia nini? Haitakusaidia chochote. Ndio sababu ya watu kusapoti kazi za Mungu, kusapoti mikutano ya Injili. Kwa hiyo wito huu ni kwa wale ambao wako tayari kumpa Bwana maisha yao, kuokoka, kwa wale ambao ni Wakristo, kwamba ni wakati wa kutubu. Usifiche dhambi, yaani usione aibu katika kutubu dhambi yako. Tubu dhambi, kwa sababu ukificha dhambi ni kama kuficha moto katika nyasi kavu. Kuna siku huo moto utawaka na hizo nyasi zote zitawaka. Kwa hiyo huwezi ficha dhambi. Dhambi ni mbaya kuliko hata unavyofikiria. Dhambi ni mbaya kuliko hata kuzimu. So kama kuna vitu unaweza ukafiche, sio dhambi. Please, na waita tena watoto wa Baba, Wakristo kote duniani, tutubu. Tubu dhambi zako. Unajua mwisho na lengo la fundisho hili ni kwamba watu wajawe na Roho Mtakatifu, na katika kujawa na Roho Mtakatifu kigezo cha kwanza ni kutubu dhambi, sababu huwezi jazwa na Roho Mtakatifu wakati ndani yako kuna uchafu. Kwa hiyo cha kwanza ni kutubu. Hakikisha unajisafisha. Kuna kitu moyoni mwako ambacho kinakusumbua, ukipiga magoti unaona kinakuja, ni wakati wa kutubu. Kuna dhambi ambayo unatubu unatubu, lakini unaona haiendi, bado inakuja, ni wakati wa kuitubu vizuri. Tushirikishe sisi kama watumishi wa Mungu, nawaambia hapa kuna tatizo, kuna moja mbili tatu, tutakuelekeza jinsi gani ya kuenenda. Lengo kubwa letu ni kupiga sifuri katika ufalme wa shetani na kupiga maximum katika ufalme wa Mungu. Lengo kubwa tulilo nalo ni kuharibu kabisa ufalme wa giza, ni kuhakikisha shetani anapiga sifuri na Mungu wetu anajaa maximum 100%. Hata kama linaonekana ni ngumu kutimia, lakini hilo ndilo lengo letu, na ndio maana tuko hapa ili mfalme wetu Bwana Yesu Kristo apate watu wengi zaidi. Shetani pia ana wakwake ambao wanapambana usiku kama vile mchana, lakini sisi kwa sababu sisi ndio washindi, tutashinda tena, na tulishinda na tumeshashinda tayari. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaalike tu katika muda huu mchache tutubu dhambi. Kuna wale tayari ambao tuko nao katika hizi process, tumepeana hizi wiki mbili. Hizi wiki mbili ni wiki mbili za kutubu. Tubu. Una mahali ambapo uliiba, tubu. Hakuna uongo mweupe mzuri, haupo. Ulidanganya, tubu. Na nichukue mwanya huu kuongea na ndugu zetu walioko Ulaya ambao wametoka katika kambi za wakimbizi, ambao wamepelekwa Ulayani kupitia njia hii ya Umoja wa Mataifa. Walio wengi wamedanganya mambo mengi sana katika kambi za wakimbizi. Hiyo ni kweli.
Walio wengi wamedanganya mambo mengi na wameongea mambo mengi ambayo sio mambo ya kweli katika kambi za wakimbizi. Nimesikia taarifa ya kwamba kuna mwingine mpaka amebaka mtoto wake. Kuna mwingine mpaka, yaani imagine mtu anabaka mtoto wake ili aende Ulaya. Kuna wengine wamedanganya kwamba baba zao wameshafariki. Wengine wamedanganya kwamba watoto wao hawapo, walishaga fariki. Kwa hiyo watu wamedanganya mambo mengi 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 sana. Kwa hiyo ni wakati wa kutubu. Uongo wowote ule ni wa kutubu. Usifikiri ya kwamba kuna uongo mzuri. Hapana. Kila uongo ni mbaya machoni pa Bwana. Kwa hiyo tubu. Ulienda Ulaya kwa njia ya uongo, tubu. Usipotubu huo uongo utakutana nao baadaye. Kwa hiyo ni wakati nzuri sana wa kila mtu kutubu ili kwamba mwisho wa fundisho hili tuweze sote kupata kile ambacho tunachokitafuta. Asante sana. Kwa hiyo yes, fungua sasa Biblia yako. Kwa hiyo tuanze sasa somo letu moja kwa moja. Tuanze episode yetu ambayo ni episode ya tatu. Tunaongea katika episode hii ya tatu, kwa nini Mungu ametoa Roho Mtakatifu? Kwa nini watu wamepewa Roho Mtakatifu? Unafikiri kweli Mungu anaweza akatupe Roho Mtakatifu kwa bure? Hapana, lazima kuna sababu. Lazima kuna sababu. Sababu Mungu hawezi akafanya kitu kwa bure. Mungu akifanya jambo maana yake ana sababu ya kufanya hilo jambo. Na Mungu leo ametupa Roho Mtakatifu. Ameamua yeye kutujaza na Roho Mtakatifu wake. Sio kwa bure. Kuna sababu ya Mungu kutupa Roho Mtakatifu. Na ndio hili ambalo tutazungumza leo. Nimepata maswali yenu mengi sana kuhusu nitajuaje kama nina Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, ili swali leo ni nzuri sana na nimeliandalia episode nzima. Kwa hiyo sio swali la kujibu haraka haraka. Nitalijibu katika episode ijayo baada ya hii episode. Udhibitisho thabiti ya kwamba nina Roho Mtakatifu ni nini? Tutaliongea na baadaye tutaongea unampokeaje Roho Mtakatifu na kuendelea. Ila leo tuna somo, kwa nini Mungu anatupa Roho Mtakatifu? Kwa nini? Kwa nini Mungu ameachilia sisi tupate Roho Mtakatifu? Hilo ndilo ambalo tutakalolizungumzia leo. Basi naomba mnisikilize kwa makini ili tuingie sasa katika somo letu. Naanza moja kwa moja. Naomba sasa mnifuate hapa. Mungu wetu alikaa chini yeye kama yeye, akapangilia kumuumba mwanadamu. Mungu akaumba mtu kwa madhumuni ya yeye Mungu akae ndani ya mwanadamu. Na hiyo ni kawaida kabisa ya kila mtu anayetengeneza kitu chake, anataka picha yake, yani kile kitu anachokitengeneza kionyeshe picha yake, yani kile kitu anachokifanya kionyeshe yeye, kimtangaze yeye. Na hivyo pia ndivyo ilivyokuwa lengo kuu la Mungu. Mungu aliumba mwanadamu ili yeye Mungu akae ndani ya mwanadamu. Kwa hiyo lengo la Mungu kabla hata hajamuumba, alikaa chini akasema nitamuumba huyu ili mimi nikae ndani yake. Lakini sasa katika mimi Mungu kukaa ndani ya mwanadamu, tutakuwa kuna process, kuna utaratibu, kuna namna ya kuenenda ili mimi Mungu nipate makao ndani ya mwanadamu. Na hili wazo la Mungu kukaa ndani ya mwanadamu, hili wazo la Mungu kupata makao ndani ya mwanadamu limeandikwa sehemu nyingi. Hebu naomba ufungulie Biblia yako kidogo. Ya, fungua katika kitabu cha Kutoka 25. Kutoka 25 utaanza kwenye mstari wake wa 8. Katika Kutoka 25 mstari wake wa 8, Mungu anamwambia Musa ajenge tabeneko. Tabeneko au tuite maskani au mishkan. Mungu alipomwambia Musa ajenge tabeneko, ilikuwa ni kivuli cha mfano wa mambo yatakayokuja. Hebu naomba usome.
Kutoka 25
Yes. 25 kuanza kwenye mstari wake wa 8.
Nasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio.
Nao wanifanyie patakatifu.
Okay.
Ili nipate kukaa kati yao.
Okay. Endelea.
Sawa sawa na haya yote nikionyeshayo mfano wa maskani.
Aha.
Na mfano wa vyombo vyake vyote ndivyo mtakavyovifanya.
Amen. Unaweza ukasimamia hapo. Huyo ni Mungu anaongea na Musa mtumishi wake. Kwa hiyo hapo Mungu anaambia Musa amtengenezee maskani ili yeye Mungu akae miongoni mwa wanadamu. Kwa hiyo maskani iliwakilisha uwepo wa Mungu miongoni mwa wanadamu.
Kwa hiyo sasa hii maskani ilikuwa ni mfano, sababu tunajua sote kwamba Agano la Kale ni kivuli cha Agano Jipya. Kwa hiyo hii maskani ilikuwa ni mfano, ilikuwa ni kivuli cha mtu. Hiyo maskani inawakilisha nini? Hiyo maskani inawakilisha mwanadamu, ambaye kila mwanadamu ana hizo sehemu tatu. Yaani kila mwanadamu ana ua, ana patakatifu na ana patakatifu pa patakatifu. Kwa hiyo Mungu akaanza kwanza kuongea na Musa kwa mfano, ili kwamba Musa aelewe kwanza. Hebu fungua sasa haraka haraka hapo katika kitabu cha Ezekieli. Ezekieli 36, unaanza kwenye mstari wako 26 hadi 27. Kwa hiyo Mungu baada ya kuongea kwa mfano akaanza kuonyesha wanadamu nia na lengo la yeye kuumba mwanadamu. Ilikuwa kwamba yeye Mungu apate nafasi ndani ya mwanadamu.
Ezekieli,
Yes, Ezekieli 36 kwanza mstari wa 26.
Hadi 27.
27. Ndiyo.
Nami nitawapa ninyi moyo mpya.
Nami nitawapa moyo mpya.
Nami nitatia roho mpya ndani yenu.
Nitawapa moyo mpya, baadaye roho mpya ndani yenu.
Nami nitatoa moyo wa jiwe
Nitatoa moyo wa jiwe Ndani ya mwili wenu.
ndani ya mwili wenu. Nami nitawapa moyo wa nyama.
Nami nitawapa moyo wa nyama, kisha nami nitatia roho yangu ndani yenu.
Nami nitatia roho yangu
Unaweza ukasimamia hata hapo. Kwa hiyo Mungu alikuwa na huo mpango tangu zamani wa kuweka roho wake ndani yetu, ya kwamba yeye Mungu apate makao ndani ya kila mwanadamu. Haijaanza leo, imeanza hapo ni zamani sana kabla hata Yesu hajazaliwa. Kwa hiyo ulikuwa ni mpango wa Mungu, ndo lilikuwa lengo kuu la Mungu kuumba mwanadamu, ili yeye Mungu apate makao ndani ya mwanadamu. Naomba ufungue tena haraka hapo kidogo katika Yohana 14, 16, 17.
Yohana 14, 16,
Yohana 14 kuanza 16 hadi 17.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ndiyo, inasema nini hiyo?
Nami nitamuomba Baba,
Huyu ni Yesu sasa, kwamba nitamuomba Baba, naye huyo Baba atawapa msaidizi mwingine
naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele.
akae nanyi hata milele. Endelea.
Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa hamuoni wala haumtambui,
Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala ulimwengu haumtambui Roho wa kweli.
bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu.
Mnamtambua, maana yake anakaa kwenu na atakuwa ndani yenu. Kwa hiyo ulikuwa ni mpango wa Mungu wa yeye kukaa ndani ya mwanadamu. Ndo sababu ya Mungu kuumba mwanadamu. Miongoni mwa zile sababu 6 au 7 za Mungu kuumba mwanadamu, ilikuwemo sababu kubwa ya yeye Mungu akae ndani ya mwanadamu. Kwa hiyo sasa sio hapo tu, hebu fungua tumalizie hapa katika Wakorinto wa kwanza 3:16. Wakorinto wa kwanza 3:16. Sababu Mungu na ni kawaida ya kila mtu, hata kwa watu wenye makampuni.
Wakorinto kwanza
Yes, Wakorinto wa kwanza 3:16. Hata wenye wanatengeneza vitu na wanaweka leba, inaitwa nini? Nembo au lebo au nini?
Nembo.
Nembo. Kwa hiyo wanatengeneza kitu na wanaweka, na ile nembo inamwakilisha yeye mwenye kampuni yake. Kwa hiyo anaweka hata jina lake pale. Nimeona baadhi ya hata maji ya kunywa ya mtajiri mmoja Tanzania anaitwa Mo Dewji. Mo Dewji. Nimewahi kukutana na baba yake. Baba yake walikuwa na kampuni moja ya usafirishaji inaitwa Simba Logistics. Mimi nilikuwa nafanya kazi kwenye kampuni ya Alista James Company. Kwa hiyo ndo tulikuwa sote subcontractor wa kampuni moja ya Baro Corporation. Kwa hiyo tulikuwa tunakutana kwenye vikao watu wa Simba Logistics na watu wa Alista Logistics. So hapo ndo nimeona baba yake mzazi wa huyo Mo Dewji. Anaitwa sijui mzee nani hapa, nani anamalizika na Dewji. Kwa hiyo ni tajiri na nimeona vitu vyao vingi wanaweka hilo jina la Mo. Na nimeona pia hata bidhaa zao wanaweka pale jina lao. So hiyo ni kawaida kwa kila mfanyakazi, kwa kila mbunifu, kwa kila muumbaji, kwa kila mtu anayetengeneza kitu, lazima jina lake likae kwenye ile bidhaa yake. Kwa hiyo Mungu na yeye hivyo hivyo anataka jina lake likae kwa kila kitu alichokiumba. Yaani kwenye jua muone Mungu, kwenye miti uone Mungu, kwenye wanyama uone Mungu, Kwenye maji uone Mungu, na kwa mwanadamu pia Mungu huyo huyo aonekane. Kwa hiyo lengo kubwa la Mungu ni kukaa ndani ya yule mwanadamu. So hii ilikuwa ni plani yake kabisa ya tangu awali. Soma hapo 3:16.
Wakorintho wa kwanza 3:16. Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu
Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu?
na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu?
Aha. So Mungu alikuwa na huo mpango tangu awali kwamba sisi wanadamu tuwe hekalu la Mungu na Roho wa Mungu akae ndani yetu. Wakorintho wa kwanza 6:19. Hapo hapo tu.
Wakorintho wa kwanza 6:10 inasema hivi: au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu
6:19. Au hamjui ya kuwa So mwili wetu sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu ambaye anakaa ndani yetu, tuliyepewa na Mungu.
aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe.
Sisi si mali yetu tena. Wagalatia. Wagalatia 2:20.
Wagalatia 2:20 nasema hivi.
Yes. Inasema
Wagalatia 2:20 tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
ndio.
Nimesulibiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu.
Pamoja na Kristo. Si yeye tena. Kristo yu hai ndani. Kwa hiyo kifupi tunaweza tukasome vesi nyingi hapo, sababu nilitaka pia tusome Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili 6:16. Kifupi cha haya yote ni kwamba Mungu katika plani zake za kutuumba alitaka sisi tugeuke makao yake. Mungu alitaka sisi wanadamu tugeuke nyumba yake, yaani sisi tukae, yaani yeye Mungu akae ndani yetu. Yaani isiwe tu sisi tunatembea, lakini Roho Mtakatifu wake akae ndani yetu, na sisi wanadamu wote tu reflect yeye Mungu. Yaani tukitembea tutembee, ni yeye anatembea, tuongee, ni yeye anaongea. Na ndio maana Mungu alianza ushirika wa karibu sana na mtoto wake aliyeitwa Adamu. Sasa ilikuwaje sasa? Mungu katika huo mchakato wa kutaka kukaa ndani ya mwanadamu, Shetani alijua hiyo plani ya Mungu, kwa sababu shetani pia alikuwa mbinguni. Kwa hiyo shetani alifahamu mpango wa Mungu kwa mwanadamu ni upi, ni sababu huwezi react kwa mtu kama hauko ndani yake. Sasa alichofanya shetani, akamtangulia Mungu, na ndo tabia ya shetani. Tabia ya shetani ni kutangulia mambo ya Mungu. Sasa shetani akamtangulia Mungu, alipotazama akaona mpango wa Mungu, akaona plani za Mungu, yeye akamtangulia Mungu. Kwa hiyo akamtangulia Mungu na kutafuta nafasi ndani ya mwanadamu.
Mwanadamu.
Mungu yeye katika program zake ilikuwa ni process, ili kwamba sasa akuje kukaa ndani ya mwanadamu. Iliomba process, sababu kulikuwa hatua ya kumtengeneza huyo mwanadamu, kulikuwa hatua nyingi nyingi sana ili yeye Mungu apate makao. So shetani akatazama kwa mbali, akaliona ale yeye boom, akaja mapema bule, akapata nafasi ndani ya mwanadamu. Kwa hiyo shetani alipoingia ndani ya mwanadamu, hapo tuko katika kitabu cha Kutoka sura ya 3. Unaweza ukafungue hapo.
Kutoka sura ya 3.
Yes. Kwa hiyo shetani alipopata nafasi ndani ya mwanadamu, mpango wote mzima wa Mungu ukaharibika. Yani everything went down. Mwanadamu akapotea. Mwanadamu akaanguka. Hebu naomba ukapasome. Anza tu hata moja.
Kutoka sura ya 3.
Yes, anza tu moja.
Basi huyo Musa alikuwa Kutoka sura ya 3.
Ya huko hapo kwenye Mwanzo kumlazi. Mwanzo sura ya 3.
Mwanzo sura ya 3.
Mwanzo sura ya 3.
Basi tunasoma.
Yes.
Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliowafanya Bwana Mungu.
Nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliowafanya Bwana Mungu.
Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani?
Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda yote ya bustani. Kwa hiyo shetani akaja, na ndo siasa ya kwanza ya shetani, kukufanya ushakie neno. Siasa ya kwanza ya shetani ni kuleta mashaka kwenye neno. Shetani haendagi mbali na neno, anaenda pale pale kwenye neno, lakini sasa analikuja kukupresent hilo neno kwa namna ya kukuswali wewe maswali ili ulishakie. Kwa hiyo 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 siku ndo siku ambayo shetani alimhubiri dada yetu Hawa, na alipomhubiri dada yetu Hawa, Hawa akakubali mahubiri ya shetani. Kwa hiyo Hawa alipokubali mahubiri ya shetani, mwanadamu akaanguka.
Dhambi ikaingia ndani ya mwanadamu, sababu dhambi ni kutokuamini neno. Mwanadamu akashakia neno la Mungu, mwanadamu akatengana na Mungu, akaenda mbali na Mungu, mwanadamu akaharibu mpango wote wa Mungu, kila kitu kikaharibika. Shetani akamshika mwanadamu mateka, mwanadamu akageuka mtumwa wa shetani kupitia nini? Dhambi. Ndio maana kuna mahubiri ambayo nabii alihubiri anasema ukatili wa dhambi na adhabu iliyogharimu kuondoa dhambi maishani mwetu. Dhambi ni kitu mbaya sana. Yaani kama kuna kitu ambacho kilitenganisha mwanadamu na Mungu ni dhambi. Kama kuna kitu ambacho kinamfanya mwanadamu aonekane kuwa duni mbele za Mungu ni dhambi. Dhambi ni kitu kibaya sana tena sana. Yaani ukitaka kutengana na Mungu fanya dhambi. Ukitaka wewe na Mungu muwe maadui fanya dhambi. Hata huu ulikuwa mtumishi wa Mungu viwango vikubwa jinsi gani, ukiingiza dhambi maishani mwako mnaachana. Yaani huyu baba hataki dhambi. Kwa hiyo mwanadamu, imagine mtoto wake aliyemuumba akafanya nini? Dhambi. Alipofanya dhambi akaribu mpango wote. Na kumbuka, alipofanya dhambi akageuka kuwa mtumwa wa shetani, akaanza kuongozwa na shetani, akaanza kuambiliwa vitu vya kufanya na shetani. Kwa hiyo mwanadamu akaanguka, Mungu mpaka akakasirika kumuumba mwanadamu. Mwanadamu akawa na roho mbaya, mwanadamu akawa mtu mbaya. Hebu naomba kidogo ufungue katika kitabu cha Mwanzo 6:30, Mwanzo 6 kuanza 5 hadi 6.
Nasoma.
Mungu mpaka akaregrete akasema I'm sorry kumuumba mwanadamu, ningejua nisingelimuumba.
Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa
Maovu baada ya mwanadamu kuanguka, maovu yakawa makubwa
duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku
kila kusudi analowaza katika moyo wake ni mbaya, ni mbaya. Yani ishia, endelea, endelea.
Bwana akagairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani.
Mungu akagairi kwa kuwa amemfanya nani? Mwanadamu. Sababu mwanadamu aliharibika sana aliposhikwa mateka na shetani, alipoingia katika mikono ya shetani, alipopotoshwa kwenye neno la Mungu, mwanadamu akakata uhusiano wake na Mungu. Na hiyo ndo siku ambayo mwanadamu aliharibu uhusiano wake na Mungu. Kwa hiyo Mungu akaondoa ile ule utukufu wake juu ya mwanadamu. So mwanadamu akabaki kama mnyama mwingine. Endelea hapo.
Akagairi, akahuzunika moyo.
Akahuzunika moyo.
Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi.
Kwa nini?
Mwanadamu na mnyama ni kitambaacho na kitambaacho na ndege wa angani.
Na kitambaacho. Unaweza uishie hapo, tuendelee, saa zetu ni chache. Kwa hiyo mwanadamu akaharibika, akawa mtu mbaya, akawa mipango yote ya Mungu ikaharibika. Mungu aliyekuwa na mpango wa kukaa ndani ya mwanadamu, mpango pia ukafanya nini? Ukaharibika. Mawazo aliyokuwa nayo Mungu yote yakafanya nini? Yakaharibika. Shetani akagharimu mpango wote wa Mungu. Da! Mungu akakaa chini akasema, lakini huyu mtoto wanadamu mimi ndio niliyemuumba, hata kama amekosea ni mtoto wangu. Akakaa chini Mungu akapanga mpango mbadala. Hivi somo ni kwa nini Roho Mtakatifu alitolewa? Kwa nini tulipewa Roho Mtakatifu? Kwa hiyo Mungu akapanga mpango mbadala wa kumuokoa mwanadamu, kwa sababu ameshaanguka, kwa sababu yuko tayari katika mikono ya nani? Ya shetani. Sasa nitamkomboaje mwanadamu? Kumbuka ni Mungu ndiye aliyeweka sheria ya ukombozi. Hebu fungua kidogo kitabu cha Walawi. Mungu aliweka sheria ya ukombozi akasema ya kwamba yeye Mungu katika neno lake, sababu neno la Mungu ni la milele. Mungu aliweka sheria ya ukombozi ya kwamba mtu pekee awezaye kukomboa mtu mwingine au kitu chake lazima awe baba yake wa karibu au ndugu yake wa karibu. Hiyo ndio sheria ya ukombozi. Mfano halisi ni mfano wa Lutu na Boazi. Hebu soma kwanza Walawi 25.
Walawi 25.
Ya Walawi 25 kwanza mstari wa 47.
Walawi 25, 47.
Kwanza 47, yes.
Tena kama mgeni au mtu akaaye nawe,
Mgeni au mtu akaaye nawe
akitajirika, na nduguyo amekuwa maskini karibu nawe,
akitajirika, na Mwisraeli amekuwa maskini,
akajiuza kwa huyo mgeni,
na huyo Mwisraeli akajiuza kwa huyo mgeni,
au kwa huyo akaaye kwako, Au kwa ukoo wa jamaa ya huyo mgeni. Baada ya kuuzwa aweza kukombolewa.
Aweza kukombolewa.
Mtu mmoja miongoni mwa ndugu zake ana ruhusa kumkomboa.
Amen. Mtu mmoja miongoni mwa ndugu zake ana ruhusa kumkomboa. Hivyo kwenye mstari wa ngapi?
Kwenye mstari wa 48.
48 hiyo. Endelea.
Au mjomba wake.
Au mjomba wake.
Au mwana wa mjomba wake.
Au mwana wa mjomba wake.
Ana ruhusa ya kumkomboa.
Ana ruhusa ya kumkomboa.
Au mtu awaye yote.
Au mtu awaye yote aliye karibu naye.
Wa jamaa yake.
Wa jamaa lake.
Ana ruhusa ya
Ana ruhusa ya kukomboa huyo mtu.
Au kwamba yeye mwenyewe amepata mali. Ana ruhusa ya kujikomboa mwenyewe.
Amen. So hiyo ndio iliitwa sheria ya ukombozi. C'est ça la loi de la rédemption. Sisi sheria ya ukombozi inafundisha ya kwamba mtu aliye na haki ya kukukomboa ni ndugu yako wa karibu, ni baba yako wa karibu, ndiye anaitwa baba mkombozi. Fungua kitabu cha Walawi 25. Hicho hicho cha Walawi tu 25.
25.
Yes, kwanza mstari wa 23.
Nasoma mstari wa 23. Nayo nchi haitauzwa kabisa kabisa.
Sababu nchi, yani ardhi, udongo, ilikuwa ni mali ya Mungu. Kwa hiyo hakuna Mwisraeli ambaye alikuwa na haki ya kuuzisha udongo. Endelea.
Kwani nchi ni yangu mimi.
Voilà, nchi ni ya Mungu yeye.
Maana ninyi ni wageni wa wasafiri wangu. Nanyi mtatoa ukombozi kwa ajili ya nchi. Katika nchi yote ya milki yenu. Kwamba nduguyo amekuwa maskini.
Nduguyo amekuwa maskini.
Na kuuza sehemu ya milki yake.
Na ameuza sehemu ya milki yake.
Ndipo jamaa yake aliye karibu naye
Jamaa yake aliye karibu atakuja
naye ataikomboa
naye ataikomboa hiyo nchi.
Ile aliyoiuza nduguye.
Voilà, unaweza ukasimamia hapo. Nimesema ya kwamba sheria ya ukombozi ni ndugu yako wa karibu ndiye anapaswa kuja kukukomboa. Ndugu yako wa karibu, hapana ndugu yako wa mbali. Hiyo ni sheria aliyoiweka Mungu, lazima iwe hivyo. So there is no otherwise, it must be like that. Sasa hapa tuna mtu ambaye ameanguka, tuna mtu ambaye ameshikwa na shetani. Ni nani? Ni mwanadamu. Sasa na inabidi huyu mwanadamu akombolewe, sasa sababu ameshaanguka, ameshikwa na shetani. Sasa ndugu wa karibu wa mwanadamu ni nani? Baba mkombozi wa mwanadamu ni nani? Kumbuka sheria ya ukombozi ni sheria aliyoiweka Mungu, na hiyo sheria mfano halisi ni katika kitabu cha Rutu, ukisoma habari za Boazi na Rutu. Hatutasoma huko sababu saa zetu zimeenda haraka sana. So mnyama sio ndugu wa karibu wa mwanadamu. Kwa hiyo mnyama hawezi kukomboa mwanadamu. Ndio maana ile yote ya Agano la Kale ilikuwa tu ni kivuli. Twende kwa nani? Mti sio ndugu wa karibu wa mwanadamu. Kwa hiyo mti hawezi kukomboa mwanadamu. Nani? Maji sio ndugu wa karibu wa mwanadamu. Kwa hiyo ndugu pekee wa karibu wa mwanadamu ni Mungu mwenyewe. Unapata vizuri hapo eh? Kwa hiyo sasa ikabidi Mungu yeye kama ndugu wa karibu wa mwanadamu, yeye kama baba mkombozi wa mwanadamu, alikuwa anaitwa Goel. C'est ça le parent rédempteur. Katika Kiebrania wanamuita Goel, wengine wanamuita Gael, yaani yule ambaye ana haki. Kwa hiyo huyo Goel anaweza akawe ndugu yako, baba yako, mjomba wako, sawa, ambaye ana haki ya kuja kukukomboa wewe ndugu yake. Kwa hiyo sisi Goel wetu akawa ni Mungu mwenyewe. Sasa Mungu akasema, huyu mtu wangu ambaye ameanguka, ameshikwa na shetani, nitakwendaje kumkomboa? Itabidi mimi mwenyewe niende. Sasa mimi mwenyewe nitaendaje? Itabidi mimi mwenyewe nivae mwili, nigeuke, niwe kama yeye, nilipe ile deni, kwa sababu sisi tulikuwa tumefungwa kwa deni. Deni ya ipi? Ya dhambi. Ina maana yeye Mungu aje achukue zile dhambi, alipe ule mshahara wa lile deni. Dhambi mshahara wake ni nini?
Mauti.
Mauti. Kwa hiyo aje afe kwenye nafasi yetu sisi.
Amen.
Amen.
So haya yote lengo ni nini? Ni kutimiza ile plani ya kwanza ya Mungu, ambayo plani ya kwanza ya Mungu ni Mungu akae ndani ya nani? Ya mwanadamu. So Mungu hakukubali kumwachilia mtu wake aliyemuumba kwa sababu ameshikwa na shetani. Kwa hiyo ikabidi Mungu aje. Njo Yohana 3:16. Aha. Yohana 3:16.
Yohana 3:16.
Ehe. Ikabidi Mungu aje. Kwa hiyo kulikuwa mpango mbinguni, ce qu'on appelle le plan de la rédemption, mpango wa ukombozi wa Mungu. Wakafanya mkutano mbinguni, huyu mtu tutamkomboa namna gani? Hakuna malaika ambaye angekuja kutukomboa, sababu malaika sio ndugu yetu wa karibu. Hakuna serafi angekuja kutukomboa, sababu serafi sio ndugu yetu wa karibu. Ikabidi Mungu yeye mwenyewe ambaye aliyetuumba, sababu sisi tumeumbwa kwa sura ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo ndugu yetu wa karibu tunayefanana naye ni nani? Ni Mungu. Kwa hiyo mtu pekee ambaye angekuja kutukomboa ni nani? Ni Mungu. So Mungu akaja akavaa mwili ili awe kama sisi, ageuke sasa aonekane kwa macho. Hebu soma hapo tusikie.
Kwa maana jinsi hii
Kwa maana jinsi
hata akamtoa mwanawe
akamtoa mwana wake wa pekee ili kila mtu amwaminie asishikwe tena na shetani, lakini sasa ageukie Mungu.
ili kila mtu bali awe
Hebu uende kwenye Yohana 1:1.
Yohana 1:1.
Yohana 1:1.
Hapo mwanzo
Mwanzo kulikuwago neno, neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa nani?
naye Alikuwa Mungu.
Mungu. Simamie hapo. Kwa hiyo Mungu ndiye nini? Neno. Aenda hapo sasa, shuka 14.
Tunasoma 14. Naye neno alifanyika mwili,
Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu,
akakaa kwetu, nasi tukauona
Tukaona utukufu wa yeye neno aliyefanyika mwili,
utukufu kama wa mwana pekee atokaye
utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
neema na
Ina maana Yesu ni nani? Yesu ni Mungu Baba aliyefanyika mwili kwa ajili ya kuja kutukomboa sisi tuliokuwa tumefungwa na shetani. Amen, amen. Sasa hii imekuwa kwa nini? Lengo ni moja tu, ili Mungu atimize mpango wake wa tangu awali wa kupata makao yake ndani yetu. Amen. So Biblia ndio inasema ya kwamba siri ya utauwa ni kubwa. Siri ya utauwa, Mungu Baba amevaa mwili. Amen, amen. Mungu Baba amevaa mwili ili akae ndani yetu sisi ambao ni wanadamu. Na huo ndio ujasiri tulio nao, na hizo ndizo nguvu tulizo nazo, ya kwamba ule Mungu muumba wa mbingu na nchi akajitengenezea mwili, ule mwili ukaitwa Yesu, akakaa ndani ya ule mwili, akaanza sasa kuambia wanadamu habari ya jinsi walivyoanguka na njia ya wao kurudia. Sababu mwanadamu baada ya yeye kuanguka alikatiwa mawasiliano yote na Mungu. So mwanadamu hakuwa tena na mawasiliano na Mungu. Yesu Mungu akaja, angalia ulianguka, angalia, angalia, nimekuja leo ili nikurudishe, angalia, angalia. Mwanadamu kwa jinsi alivyo mtu wa roho mbaya, tena akamkataa huyo huyo Yesu. Unaona huko mwanadamu jinsi alivyo. Kwa hiyo ile ikabidi Yesu alipe deni. Yesu akaenda mpaka mwisho akalipa deni. Ile deni ambayo tulikuwa tunadaiwa na shetani, ambacho kifungo ilikuwa ni mauti, yeye akachukua dhambi zetu zote na akaenda msalabani akafa kwa ajili ya hizo dhambi. Kwa hiyo sisi tukakombolewa. Unaelewa hapo sasa eh? Tukawa sasa huru dhidi ya vifungo vya shetani. Kwa hiyo shetani hana haki tena ya kutusumbua. Kwa hiyo hatuwezi hukumiwa tena, hawezi kutuhukumu tena, kwa sababu tayari tumeshalipa deni la. Ni kama vile mtu alikuwa anafungwa kwa ajili ya deni ya dola 100, na mimi nakuja nalipa hiyo dola 100. Unaweza ukahukumiwa tena? Huwezi ukahukumiwa tena na mahakama. Kwa nini? Kwa sababu nimeshalipa hiyo deni uliyokuwa unadaiwa. Ni kama vile wewe ulikuwa umetolewa adhabu mahakamani ya kufungwa miaka 20, sawa, na kulipa dola 50, na mimi nakuja nakubali kufungwa miaka 20 kwenye nafasi yako na kulipa dola 50. Wewe si umekuwa huru? Kwa hiyo ndivyo alivyofanya Yesu. Alikuja akakubali kulipa deni tuliokuwa tunadaiwa. Kwa hiyo sisi hatuhukumiwe tena, yaani sisi tuko ndani ya Yesu na Yesu alihukumiwa kwa ajili yetu. Unaona hapo sasa? Unaona, unaanza elewa kwa nini Roho Mtakatifu alitolewa eh? Kwa hiyo huyo Roho Mtakatifu akaja akakaa ndani ya mtu anaitwa nani? Yesu. Yesu akamaliza process zote, akakubali mwili wake uwawe, afe nini, lengo akomboe mwanadamu, na akamaliza mission. Ndio maana siku ile msalabani akasema yote yame.
Yote yamekwisha. Yote yamekwisha yapi? Ya kumkomboa mwanadamu, ya kumtoa katika mikono ya adui shetani, ya kumtoa katika mikono ya ibilisi na kumweka huru. Amen. Sasa baada ya kumkomboa huyu mwanadamu, kumbuka lengo kubwa ni Mungu apate makao ndani ya mwanadamu. Kwa hiyo sasa Mungu sasa akakamata sasa ule roho wake, si ndio lengo kubwa? Lengo kubwa ilikuwa nini? Kwa hiyo hizi zote kazi alizokuja kuzifanya Yesu. Hebu fungua kwanza haraka haraka katika Waebrania 4, Waebrania 2.
Waebrania 2.
Yes, kitabu cha Waebrania 2. Yaani lengo kubwa la Yesu kama nini? Alikuja kutukomboa. Yaani yeye ndiye ndugu yetu wa karibu, yeye ndiye baba mkombozi wa karibu, yeye ndiye msaada wetu wa mwisho. Hakuna goheli mwingine. Ehe, katika lugha nzuri ni kwamba Yesu ndiye gohele wetu. Yesu ndiye mkombozi wetu. Yesu ndiye aliyekuja kutuokoa na hicho kifungo cha adui shetani. Waebrania 2 anza mstari wa 14.
Waebrania 2 mstari wa 14. Basi tunasoma.
Ndio.
Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye hivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti maharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi, hawaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa.
Okay, ndo wanani hao? Ndo sisi. Shetani hatuache huru sisi. Endelea.
Ambao walikuwa katika hali
ya utumwa.
Maana ni hakika hatwai asili ya malaika, ila atwaa asili ya mzao wa Ibrahimu.
Ni hakika Voila, alitoa asili ya mzao, yaani asili ya mwanadamu. Endelea.
Hivyo ilimpasa kufananishwa na ndugu zake,
Hivyo ilipaswa afananishwe na sisi ndugu zake, sababu yeye ndio ndugu yetu wa karibu
katika mambo yote, apate kuwa kuhani mkuu mwenye rehema, mwaminifu katika mambo ya Mungu, ili afanye suluhu kwa dhambi
katika mambo yote, Ndio, ili afanye suluhu kwa dhambi za watu wake, yani sisi, ili atukomboe sisi. Umeshakuwa mstari wa ngapi hapo?
Wa 17.
Hebu fungua wa Ufunuo, kitabu cha Ufunuo 5 kwanza mstari wa 9. Kwa hiyo Yesu pekee ndiye alikuwa anastahili, hakungekuwa mwingine ambaye angetukomboa. 5:9.
5:9. Basi tunasoma
Ndio.
5:9.
5:9.
Nao waimba wimbo mpya.
Sikiliza wimbo wanaoimba. Wanaimba nini?
Wakisema, wastahili wewe, kufungua hicho kitabu.
Wanasema nini hawa? Unastahili wewe. Hicho ndio kitabu cha ukombozi unachosikia hapo.
Na kuzifungua muhuri
Na kufungua hizo mihuri, sababu ni katika hizo mihuri ndo kunalala majina ya wateule.
Kwa kuwa ulichinjwa, ukamnunulia Mungu
Kwa kuwa ulichinjwa, ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na kila lugha na jamaa na taifa.
watu wa kila kabila
Tumenunuliwa kwa damu ya Yesu, sio damu ya mwanadamu. Kwa hiyo damu ya Yesu haikuwa damu ya mwanadamu, sababu Yesu sio damu ya Yusufu. Yesu ni damu ya Mungu. Kwa hiyo sisi tumenunuliwa kwa damu ya Mungu mwenyewe. Kwa hiyo sio damu ya mnyama tena, sio damu ya kondoo, sio damu ya ng'ombe. Hii ni damu ya Yesu, ilikuja kumwagika ili sisi tukombolewe. So baada ya sisi kukombolewa, baada ya sisi kutolewa katika mauti, katika vile vifungo vya dhambi, Yesu akalipa ile bei, akalipa ile tuliyokuwa tunadaiwa, tukawa huru sasa. Ndiposa Mungu akasema, ona sasa muda mzuri wa mimi kukaa ndani sasa ya nani? Ya mwanadamu. Mungu sasa akatimiza ule mpango wake aliyoupanga kabla, ule ambao tulisoma katika Mwanzo, ule ambao tukasoma katika Ezekieli, wa yeye kukaa ndani ya mwanadamu. Ndiposa sasa katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya pili, Matendo ya Mitume sura ya pili, Roho Mtakatifu akashuka. Unaweza ukasoma hapo?
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwapo wote mahali pamoja.
Ilipotimia siku ya Pentekoste, wote walikuwa mahali pamoja.
Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi
Kukaja ghafla toka uvumi kama
uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi.
Ukaijaza nyumba yote Waliokuwa wamekaa wale wa mitume.
Ukawatokea ndimi zilizogawanyikana
Ndimi za moto zikagawanyika juu ya vichwa vyao.
kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao.
Ndiyo, endelea.
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu.
Wakajazwa Roho Mtakatifu. Simamia hapo, tusiende mbali. Wote wakajazwa nini? Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Mungu sasa for the first time akaanza kukaa ndani ya mwanadamu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu tangu hapo mpaka leo hii hajarudi mbinguni, bado yuko hapa. Lengo kubwa ni kuendelea kuwajaa wanadamu. Kwa hiyo Mungu sasa akaanza kutimiza lile lengo lake alilojipangia. Mungu ana projet ndefu eh? Yaani projet moja ya Mungu inakamata miaka maelfu. Kama tulikuwa tunaongea leo pale kanisani, nilikuwa ninawaambia kanisani ya kwamba sisi tunazidiwa na wazungu. Wazungu wanafanyaga project ya miaka 100. Anajua ya kwamba hii project atakuja kula matunda mtoto wangu, lakini anaendelea nayo. Ona pia projet ya Mungu. Projet ya Mungu mpaka leo sasa ndio inakuja kutimia. Inakuja sasa kutimia hii siku ya Pentekoste hapa. Miaka mamia maelfu ndio inakuja sasa kutimia, ndio sasa akapata makao ndani ya mwanadamu. Amen. Kwa hiyo sasa, kwa nini Roho Mtakatifu tumepewa Roho Mtakatifu? Fungua Biblia yako. Tumepewa sasa huyo Roho Mtakatifu sasa, ili sasa Mungu aje apate makao ndani yetu. Kwanza ili atupe uzima wa milele, kwa sababu tulipofungwa na shetani tulipata kitu kinaitwa mshahara wa dhambi ambao ni nini? Ni mauti. Na mauti maana yake nini? Ni kutengana na Mungu milele. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye ana dhambi anatengana na Mungu milele. Kwa hiyo tulipokuwa watumwa wa dhambi tulikuwa tumetengana na Mungu milele. Yohana 3:5-6. So tulipokuwa tumetengana na Mungu milele, ndo Mungu akatutumia Roho Mtakatifu ili huyu Roho Mtakatifu atupe uzima wa milele, tusitengane tena na Mungu milele, tupate sasa uzima wa milele. Yohana 3:5-6.
Yesu akajibu, amin amin
Yesu akajibu, amin amin nawaambieni, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu.
mtu asipozaliwa hawezi Kilichozaliwa kwa mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho.
ni mwili Ni roho. Amen. Kwa hiyo bila kuzaliwa kwa roho huwezi ingia. Kwa hiyo tunazaliwa kwa roho ili tupate uzima wa milele. Mungu sasa akatuletea huyo roho. Jambo la pili, Mungu akatuletea roho ili tufanywe kuwa sasa wana wa Mungu, kwa sababu tulikuwa tumeshikwa na shetani, sababu tulikuwa katika mikono ya Ibilisi, ili sasa tuwe wana wa Mungu kamili ambao tutakamilika. Fungua kitabu cha Warumi, ambao tutakamilika kuwa wana wa Mungu. Mungu akatuletea sasa nini? Roho Mtakatifu. Warumi 8 kwanza mstari wake wa 14, ili sasa tuwe wana wa Mungu. Là maintenant nous avons l'identification étant le fils de Dieu. Kwa hiyo na sisi tunageuka kuwa wana wa nani? Warumi 8 kwanza mstari wa 14.
Warumi 8 kwa mstari 14. Nasema, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho,
Ndio. Wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu.
hao ndio
Sasa tutaongozwaje na Roho wa Mungu? Jambo sasa la tatu, Mungu akatupa Roho Mtakatifu ili atuongoze na kutufundisha neno. Sababu huyu Roho Mtakatifu huyu lazima atufundishe neno, tusije tukakosee tena kama tulivyokosea katika shamba la Edeni. Ndio maana sababu shamba la Edeni kilicholeta shida ilikuwa kutokutii neno, si ni hivyo? Kwa hiyo sasa lazima sasa, hebu fungua Yohana 14:26 ili sasa tusije tena tukakosee. Mungu akatutumia Roho Mtakatifu, Mungu akatuletea Roho Mtakatifu, tusikosee tena kama tulivyokosea katika shamba la Edeni. Yohana 14:26.
Basi Yesu akajibu, ndiye mtu yule nitakayemtolea tonge na kumpa. Akatowelea
Yohana 14:26.
Yohana 14:26. Oh, samahani.
Yohana 14:26 Inasema, lakini huyo msaidizi,
14 26. Eti huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina lake, Voilà le rôle du Saint-Esprit.
huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atawafundisha yote Na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Voilà, yani anakuja kutufundisha. Ona kama jinsi inavyofundisha watu hapa. Huu si mimi, ni Roho Mtakatifu anawafundisha kupitia mimi. Kwa hiyo kwa nini atufundishe? Ili kwamba tusije tukakosee tena. Sababu mwanzo kama uhusiano wetu na Mungu ulikatwa ni kwa sababu ya kukosea kwenye neno. Na ndio maana mwanamke hawezi hubiri tena, kwa sababu mahubiri yake ya kwanza ndio yaliharibu kila kitu. Kwa hiyo sasa hivi inabidi Roho Mtakatifu awe sasa yeye mwenyewe anatufundisha neno. Anatufundisha nini? Neno. Na hata tufundisha tu neno, lakini pia anatupa na nguvu. Ndio sababu ya nne ya Mungu kutupa Roho Mtakatifu ni ili tupate nguvu, tusiwe tena Wakristo ambao hawana nguvu. Kwa hiyo Mkristo lazima awe na nguvu za kiroho. Fungua Matendo ya Mitume 1:8. Nguvu za kiroho, puissance spirituelle. Mkristo wa mdomo mdomo tu ambaye hana nguvu, mwisho wake ni mbaya sana. Matendo ya Mitume 1:8.
Matendo ya Mitume 1:8. Lakini mtapokea nguvu
Eti mtapokea nguvu akisha kuwajilia juu yenu Roho Mtakatifu,
akiisha kuwajalia juu yenu Roho nanyi mtakuwa mashahidi wa
nanyi mtakuwa mashahidi wenu katika Yerusalemu, katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
katika Yerusalemu, katika Uyahudi na Samaria, na hata mwisho
Tutapokea nguvu akisha tujilia nani? Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anakuja ili atupe nini? Nguvu. Jambo la tano, kwa nini Mungu ametupa Roho Mtakatifu? Ni ili kwamba tuwe, yani Roho Mtakatifu ndo ID yetu. So unajua ID? Okay, identification card. Kwa hiyo kitambulisho chetu, sawa, identification yetu kwamba wewe ni Mkristo na mimi ni Mkristo, tunajuana kupitia Roho Mtakatifu. Yaani yeyote ambaye hana Roho Mtakatifu, huyu sio wetu. Vous voyez un peu ça. Anaweza kuwa aspirant, mtu anayetamani kuwa, lakini bado hajawa. Kwa hiyo tumepewa Roho Mtakatifu kuwa kama vile ID, kama vile kitambulisho chetu. Jambo la sita, Mungu ametupatia Roho Mtakatifu ili kurudisha Kristo ndani yetu, ili kuendeleza mwendelezo wa kazi aliyokuwa anaifanya Kristo Yesu. Yaani Roho Mtakatifu anakuja kuendeleza ile kazi ya Kristo Yesu. Na jambo la saba ambalo ni la mwisho, Roho Mtakatifu amekuja ili kuandaa bibi harusi kwa ajili ya unyakuo. Na anamwandaaje? Anamwandaa katika yoyote ambayo nimetaja hapo. Sasa kwa nini haya yote pia? Ni kwa sababu ya kurudisha uhusiano bora kati ya mwanadamu na Mungu wake. Sababu ukweli ni kwamba inafanya kitu kama mduara. Tulitoka mbinguni, tunarudi tena mbinguni. Kwa hiyo watakaoenda mbinguni tu ni wale waliokuwa mbinguni. Watakaojazwa Roho Mtakatifu tu ni wale ambao Mungu alijua kabla misingi ya dunia haijakuwepo kwamba watajazwa Roho Mtakatifu. Hiyo ndio sababu ya sisi kupewa nini? Roho Mtakatifu. Na hiyo ndio ilikuwa episode yetu ya leo. Kwa nini? Kwa nini Roho Mtakatifu alitolewa? Hizo ndizo sababu, na naamini ya kwamba wacha niishie hapa kwa leo. Una swali lolote? Hapana. Wacha niishie hapa kwa leo. Bwana awabariki sana na Mungu awe pamoja na ninyi. Na yeyote aliye na swali, karibu kuuliza. Tuko tayari kusikia maswali yenu na kuweza kuwajibu. Hizo ndizo sababu za Mungu kutupa Roho Mtakatifu ili atuongoze. Nirudilie tena haraka haraka. Mungu ametupa Roho Mtakatifu ili atupe uzima wa milele. Mungu ametupa Roho Mtakatifu ili kutufanya kuwa wana wa Mungu. Mungu ametupa Roho Mtakatifu ili kutufundisha neno. Mungu ametupa Roho Mtakatifu ili atupe nguvu zake. Mungu ametupa Roho Mtakatifu ili iwe ID yetu. Mungu ametupa Roho Mtakatifu ili kurejesha Kristo ndani yetu na kuendeleza kazi zake. Mungu ametupa Roho Mtakatifu kwa ajili ya kuandaa bibi harusi. Asante sana ndugu zangu, Bwana awabariki. Wacha tuishie hapa kwa siku ya leo. Tunaendelea na mafundisho kuhusu Roho Mtakatifu. Hii ni episode ya 3. Aliye na swali karibu aulize, na Bwana awabariki.